Asanteni sana mara nyingine. So Farah Maalim ni ng'ombe, kwa sababu huwezi tukana wa Kenya yenye wanakulipa mshahara. Sasa umemea pembe, unatukana wa Kenya ya kwamba kumaneni. Nataka kuambia Farah Maalim, wewe ni ng'ombe yenye huwezi saidia, ni ng'ombe ule ng'ombe ambaye amekonda. So regardless, hata kama unatembea na William Ruto, kama wewe Farah Maalim, heshimu wa Kenya. Huwezi pewa podium na rais then unatukana wa Kenya ya kwamba umefika. Wewe ni mtu useless yenye kama si ungesaidiwa na wananchi kuchaguliwa haungekuwa na chochote. So unatukana wale wa Kenya ambao wamekuchagua, unatukana wale wa Kenya ambao wanakulipa mshahara. So kati ya Wakenya ambao wanakulipa mshahara na we ng'ombe ambao unakula mshahara ya wananchi, sasa nani useless? We ni ng'ombe ambao unakula mshahara yetu. So tuheshimiana watu kama kina Farah Maalim. Tunajua ya kwamba saa hii mko kwa serikali, tunajua vizuri. Na serikali bila mwananchi kawaida hakuna serikali. So serikali ni sisi. Sisi ambao tunawalipa. Sisi ndio serikali. So Farah Maalim anafaa kujua kwamba aheshimu sisi. So kama kuna mtu mjinga ni Farah Maalim. Siwezi apologize kwa sababu huwezi simama kwa podium yenye imebeba rais wa nchi unatutukana kwa sababu unasahau, umeleweshwa na power, umeleweshwa na madaraka. Ndugu yangu, enda usome Biblia ama Quran. Kuna wale wafalme ambao walileweshwa na mamlaka, mwishowe wakaulewa na hiyo mamlaka ambao walikuwa wanaleweshwa nayo. Jambo langu ya pili, ningependa kufahamisha Mheshimiwa Oscar Sudi. Mheshimiwa Sudi, taifa letu ni letu, tupee tu heshima. Tunafahamu vyema Mheshimiwa Rais ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunafahamu ya kwamba Kenya tuko na rais mmoja ambaye ni Rais William Ruto. So heshima ile ambayo tumepea ofisi ya rais kama wananchi, pia tunakuomba kama Oscar Sudi, pea wa Kenya heshima yao ya kwamba tunataka tuheshimiwe. So vile vile ningependa kuambia Oscar Sudi, Mheshimiwa Sudi, tunakuheshimu kama mbunge, tunakuheshimu kama mtu ya Rais William Ruto, tunakuheshimu kama mtu wa mkono wa serikali ya UDA. Lakini Mheshimiwa Sudi, heshimu wa Kenya ndugu yetu. Sudi, heshimu wa Kenya kwamba without wa Kenya au ambao unawadharau au ambao unakosoa serikali lenu, huwezi pata mshahara yako. Umeweka chini ukajiuliza mshahara inatoka wapi? Mshahara inatoka kwa common mwananchi, huyu ambaye unamdharau, huyu ambaye unaona ni takataka, huyu ndio boss wako. So sisi tumewakopesha mamlaka, ufai kutuongelesha vibaya Oscar Sudi. Pili, unafaa kujua kwamba power is a temporary, ya kwamba leo iko kwenu, kesho tutachukua tupee mtu mwingine. So tumekusima, tumewazima nyinyi power, uongozi, tumewakopesha uongozi. So wakati tumewakopesha uongozi wa taifa, Oscar Sudi, ni vyema usileweshwe na madaraka. Ni vyema usione kwamba umefika binguni na bado uko hapa duniani. Oscar Sudi, jambo ambayo ningependa kukuambia bila kukuficha kwamba ukweli ulioko ni kwamba Rais William Ruto ni rais ambaye anaenda miula mmoja. Kwa kimombo ni one term president. So yale makasiriko yote ambayo tunasikia ukizungumza kando ya Mheshimiwa Rais, mimi kama mwananchi, mimi kama mtetezi wa wanyonge, inanifurahisha kwamba yale ambayo tumezungumza imekufikia na umeelewa ya kwamba mdosi wako Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto ni rais ambaye ni one term president. So aidha unakasirika, aidha unalichukua mambo ya ama kinyume ya kwamba unaona kwamba tunawatoa chakula ama tunawatoa mnofu kwa midomo yenu. Itabidi ukubali Mheshimiwa Oscar Sudi ya kwamba bila kupoteza muda mingi na kelele mwingi kando ya Mheshimiwa Rais mkamdanganya. Kenya tunajua kwamba Ruto hawezi ama Kenya ni Mkenya. Ruto ni Mkenya halisi by birth. But yale ambayo tunazungumza kama wananchi ya kwamba hatutaruhusu kwa sekunde wala inchi ama wala sent moja sentimita ya kurudishwa kwa Ruto kwa serikali. Oscar Sudi, yale mambo ambayo mlifanya kwamba Ruto ni mtoto maskini, Hayo yote tulishakubali. Ruto ni maskini, hayo yote tulishakubali. Ruto anataka kurukwa na Uhuru Kenyatta, hayo yote tulishakubali. But reality, ukweli ambayo inabaki Oscar Sudi ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto anaenda one term. Sababu ambayo inafanya Ruto anaenda one term ni sababu kama haya ifuatayo. Ruto alidanganya Mkenya yeye ni maskini, kumbe Ruto ni tajiri zaidi. Ruto akadanganya Wakenya namba 2 ya kwamba wanaibiwa Kenya, ye si mwizi. Ruto akadanganya Wakenya namba 3 ya kwamba serikali lake atahakikisha kwamba wale watu hawangejulikana wanaweza kuwa mawaziri, wanaweza kuwa manaibu ya mawaziri, wanaenda kupewa vyeo. So haya uongo ya Mheshimiwa Ruto ndiye anafanya anapelekwa nyumbani, kwa sababu alituambia kwamba akichaguliwa wale watu ambao wanaonekana kwamba hawana godfather lazima wapewe jukumu rasmi na serikali kama mawaziri, manaibu yao, ma CEOs, madirectors, kwa sababu hawana godfather. Sasa serikali ya Kenya Kwanza ni godfather wao. Kwa sababu gani? Hawataruhusu kublackmailiwa na mtu mwingine kwa sababu wale ambao wamejulikana. Kumbe Ruto alikuwa anafanya siasa ya kuingia madaraka kisha haruke wananchi. So hizo ndio sababu maalum ambayo inafanya William Ruto anaenda nyumbani one term president, kwa sababu sioni uongo wowote ambaye Mheshimiwa Ruto atatumia ili achaguliwe. Finally, ya kwamba Mheshimiwa Ruto serikali lake ni serikali ambayo Wakenya wale wadogo wameuliwa, ya kwamba Mheshimiwa Ruto ndio rais ambao alikuwa na vijana zaidi na ndio rais ambaye vijana wanamchukia zaidi. So kuna vitu mara mbili, Ruto ya 2021, 2022 ambaye alikuwa na vijana, na huyu ni Ruto 2023, 2024, 2025 ambayo vijana wametoka kwake. So wewe kama Oscar Sudi ungejiuliza, kwa nini hawa vijana wanabweka? Kwa nini hawa vijana wananungunika? Ungekuwa kiongozi ambaye umejawa na hekima ya kusaidia uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, haungekuwa unazungumza yale matope ambayo unazungumza kwa podium. Mimi ninamheshimu, kazi unachapa, lakini sometimes ukipewa podium Mheshimiwa Oscar Sudi, usikasirike, sikiza sisi. Kwa nini tunazungumza ama kwa nini tunakosoa serikali lenu? Tunakosoa kwa sababu mfuko yenu mfuko zetu hazina fedha. Fedha ambayo tulikuwa nayo kidogo mmechukua, lakini hairudi kwetu. Tunalipa ushuru, mnachukua kwetu, barabara hipi haijengwi barabara lolote. So Oscar Sudi, ungejiuliza kwa nini wao vijana ambao tulikuwa nao kwa WhatsApp group moja, kwa timu moja, wanatukosoa, wanatubonda serikali yetu? Ungejiuliza kisha upate jibu, urudi chini, uteremke chini useme ya kwamba mazee tulikosea. So ni kazi ambayo tunaambia William Ruto na Oscar Sudi ya kwamba munaenda nyumbani mwaka 2027. Hadi Mheshimiwa Oscar Sudi hatachaguliwa mbunge. Hiyo ni kweli ambayo hatuwezi ya kwamba mazungumzo wako ndio inafanya kwamba utachaguliwa. Unafaa ujiulize kama jinsi walivamia hoteli yako ni jinsi ambayo mnazungumza lugha moja. Unafaa ujiulize kama Oscar Sudi ya kwamba mnafanya makosa na bado mnarudia makosa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya mchanganuzi.
Ala. Nimeongea na yeye. Huwezi yani akisaidia.
Asante.